Tuko Kadi ilianza kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii. Vijana walionekana kukumbatia ili kutoa nafasi kwao kujisajili kama wapiga kura. Kauli hiyo sasa imeonekana kusambaa maeneo tofauti na hata kwa wakati mmoja ikitumiwa na wanasiasa wakuu nchini.
Na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes.
Kwenye kaunti ya Bungoma, vijana wametakiwa kuwa mstari wa mbele kupigania mageuzi ya uongozi. Wanasema eneo hilo limerudi nyuma kimaendeleo kutokana na janga la ufisadi, ukosefu wa ajira kwa vijana na uongozi mbaya.
Na tunakumbushana tukue kadi. Tumeona hii slogan inasema tuko kadi huko Nairobi, na tumesema hata huku mashinani huku Bungoma pia tuseme tuchukue kadi na tujitegemee. Kama vijana, najua tunataka change, na hawa wazazi wetu wako ready kutusupport. Sijui mbona unangoja kukua kadi. Nataka next time tukuwe na challenge, hata kama ni kwa TikTok, kwa Facebook, kwa WhatsApp, unaonyesha kadi yako kuwa wewe ni mpiga kura, na tukifanya hivyo at least utakuwa sawa.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wanadai wazazi wanafaa waunge mkono juhudi za wanao za kutaka kuongoza katika nyadhifa mbalimbali serikalini.
Nataka kurai vijana, msitupigie kelele, mchukue kadi. Hiyo ndio itatuwezesha tupate mabadiliko 2027. Sasa hawa wazee na kina mama wenye wako nyuma, hao already wako na kadi. Vijana, kelele tuweke kando, tusafiri, tuchukue kadi. Hiyo ndio nguvu yetu.
Niliona vijana 2024 walijitokeza wakaonyesha kwamba wanaweza, lakini kufuatana na niliona by election ilitokea juzi, vijana mlilala, vijana mchangamuke. Sisi tulitegemea vijana wasimame viti, wachukue viti, nafasi hiyo ilikuwa direct ionyeshe kwamba mko tayari. Lakini sasa wakati ilifika by election yenye imefanyika juzi, inapatikana wazee ndio wanasimama kiti, nyinyi vijana mtasimamisha kijana, unapata hata kwa laini kupiga kura. Mimi nilikuwa kwa laini naona hakuna kijana wenye walikuwa wanapiga kelele. Sasa vijana, kama mnataka kupandisha hii nchi kupitia nguvu yenu, mshike kura na mjitokeze, mkuwe tayari kupandisha hii nchi.
Vijana kwa kipindi cha miaka 2 iliyopita wamekuwa wakishiriki maandamano maeneo tofauti nchini na kwenye mitandao ya kijamii, lengo likiwa kuitaka serikali kuu kutekeleza masuala mbalimbali yanayohusu uongozi na maendeleo. Kwa sasa wameonekana kukumbatia mbinu mpya ya kuchukua kura, Tuko Kadi. Wanasema ni njia pekee itakayotumiwa kuwang'oa viongozi wazembe kutoka mamlakani katika uchaguzi mkuu wa 2027.
Na rai vijana wenzangu, tujitokeze kwa wingi, hata kama tunaweza suggest a day so that kila mtu akuje na tuende hapa hivi huduma, tuchukue kadi ama ni aje?
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.